Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena na hii ni Spoti Leo, na story ambayo nakusogezea kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na mashine ya kazi au mshambuliaji ndani ya klabu ya Young Africans, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba nyota huyo anarejea hapa nchini kwa siku ya leo. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa zinaeleza ya kwamba mtambo wa mabao ndani ya klabu ya Yanga unatarajiwa kutua kwa siku ya leo ili kuungana na nyota wenzake kambini kwa ajili ya maandalizi ya Ligi Kuu Bara inayotarajiwa kurejea Februari 13. Hapa nazungumzia ule mwezi wa pili ambapo michezo hiyo inatarajiwa kuweza kutimua tena vumbi tarehe ya 13 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2021. Michael Sarpong alikwea pipa kuelekea Ghana baada ya kumaliza kazi ya kusaka kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar Januari 13. Yanga iliweza kutoa taji la kwanza ndani ya 2021 kwa kuwafunga watani zao wa jadi. Hapa nazungumzia klabu ya Simba kwa penalti 4-3 baada ya dakika 90 kukamilika bila kufungana. Mtambo huu wa mabao ndani ya Yanga pia ulikuwepo kwenye kikosi cha kwanza kilichoanza uwanja wa Amani visiwani Zanzibar, na ndani ya Ligi Kuu Bara Sarpong ameweza kutupia jumla ya mabao 4, idadi ambayo ni sawa na mshikaji wake Yacouba Songne pamoja na mtoto kutokea pale maeneo ya Mbeya. Hapa namzungumzia Deus Kaseke. Katika mabao hayo anaingia kwenye rekodi ya kumtungua kipa namba 1 Simba Aishi Manula kwenye dabi iliyokamilika kwa sare ya kufungana bao 1-1 uwanja wa Mkapa, na timu hizo zote mbili zikaweza kugawana pointi 1-1. Nyota huyo ambaye amesaini dili la miaka miwili anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao hawataongezewa mkataba ikiwa kiwango chake kitashindwa kuimarika. Kaimu katibu wa Yanga Haji Mfikirwa aliweza kufunguka na kusema kwamba Sarpong hivi sasa amerudi nchini kwao Ghana kwa ruhusa maalum ambayo amepewa na uongozi na anatarajiwa kurejea Januari 25. Hayo ni maneno ya katibu wa Yanga Haji Mfikirwa akieleza kuhusiana na nyota huyu Sarpong, ambapo alisema kwamba aweza kupewa likizo ya kutua pale nchini kwao Ghana, na tutamuona tena akirejea kunako ardhi ya Bongo kuendeleza mzunguko wa raundi ya pili ambapo Yanga wanapambana kuchukua taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo unataka kusikia? Cha kufanya tu ni comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.